Amesema hivi karibuni tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa, bado tumo. Nataka niwahakikishie kwa ukamavu wetu na experience yetu na umoja wetu tunakwenda kutikisa tena Afrika. Hakuna kikwazo. Hakuna kikwazo. Bila kusahau tarehe 11 mwezi ujao tuna shughuli pale. Sisi ndio wenyeji. Nataka nikuhakikishieni tutawapiga. Mipango yote tunaijua, mbinu zote tunazijua. Tunachoomba wanachama, umoja na mshikamano. Tusiposhikamana adui atapenya. Tukishikamana na kuhakikishia hawatoki. Hawajalala toka jana, wanafikiria mziki ule. Ndugu wanachama, tuna jambo letu leo hapa. Niliseme kwa kutambua mchango mkubwa kwa makubwa aliyotufanyia kwenye klabu hii, kwa mapenzi makubwa alionayo na klabu hii, kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza kwenye klabu hii, katika kikao cha bodi kilichokaa hivi karibuni, kupitia ibara ya 50, bodi imeamua kumpa urais wa heshima ndugu Mohamed Dewji. Yupo. Simba oye! Simba oye! Bado yupo sana. Na yeye ameniambia mzigo upo usajili. Awe nani sijui nani atatinga. Sijui chama, sijui nani, sijui nani.
Ameniomba niwape salamu zake kwenu, niwafikishie salamu. Anawasalimia sana, anawapenda sana, yuko pamoja na wanasimba, atapambana kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa klabu bora Afrika. Simba oye! Si mmelikubali hili? Wamekwisha, wamekwisha. Ndugu wanachama, leo mbele yenu nataka nitoe wito kwa watumishi wote wa Simba, kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni mchezaji, awe ni technical bench au management team. Ni lazima kila mmoja afanye kazi yake kwa bidii na maarifa ili kuhakikisha klabu yetu inapata mafanikio. Bodi ninayoiongoza mimi na wajumbe wangu wa bodi hawatamuonea mtu haya, hata awe mkubwa kiasi gani. Hatutaangalia aliifanyia nini huko nyuma. Kama hajitumi, tunasafisha. Ndani ya Simba hakuna mkubwa zaidi ya Simba yenyewe. Ndani ya uongozi wangu mimi hatatokea mtu kuipanda Simba kichwani. Muda wote nitahakikisha kwamba Simba ni salama, nalinda maslahi ya wanachama, nalinda maslahi ya mwekezaji na kuhakikisha kwamba mpira unachezwa. Naomba nyinyi wanachama mtuunge mkono kwenye hili. Pale tunapofanya maamuzi magumu kwa niaba yenu, mtuelewe. Tunaumia sana mara mbili tukiwa kama viongozi pale tunapokosa matokeo. Hatuwezi kukaa na mtu anayetusaliti. Tunataka kutimiza malengo ya klabu. Ni lazima tuwe wamoja, tuwe wa kweli, tuwe watulivu ili kuweza kutimiza malengo yetu. Mwenyekiti alisema nizungumze dakika chache.
Napenda nichukue fursa hii, tulieni basi, kuishukuru sana serikali kwa maana ya Wizara ya Michezo, kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo, TFF, ndugu Karia na ndugu Kidau, bodi ya ligi, mzee wetu Steven Mguto na CEO Almas Kasongo kwa ushirikiano wao mkubwa katika kuongoza mpira wetu. Tunaamini watatenda haki. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wajumbe wa mkutano huu kwa kuacha majukumu yenu muhimu kuja kwenye mkutano huu, na hata wale wanaotuangalia kupitia kwenye vyombo vya habari pia nao tunawashukuru kwa kukaa na kututazama. Lakini pia tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kutupelekea habari kwa wanachama wetu na wapenzi wetu ambao hatuko nao hapa. Vyombo vya ulinzi na usalama pia tunavishukuru sana, tuko salama mpaka sasa, hatuna tukio, na huu ndio uungwana wa klabu ya Simba, ndio ukomavu wa wanachama wetu, na ndio maana tuko kwenye ukumbi huu. Si mnaona pale juu kuna nini? Ile ni ngao. Hawaji tu wengine wengine hapa. Niwashukuru pia wageni wetu ambao wamefika hapa kuja kutuunga mkono, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe mbalimbali. Kwa kweli tumejisikia vizuri kuwa nanyi, bila kusahau wajumbe wenzangu wa bodi ambao kwa muda wote tumekuwa tukishirikiana katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inaendelea kuwa bora. Management team imefanya kazi nzuri kuandaa mkutano huu, na waona watu wazuri wenye furaha, tumetulia, tunatimiza haki yetu ya kikatiba. Hongera sana Madam CEO kwa kazi nzuri ya kuandaa mkutano huu. La mwisho, katika kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri na baada ya kuondokewa na mwenyekiti wetu wa kamati ya usajili Mzee Hans Poppe, bodi ya klabu ya Simba iliona izibe nafasi hiyo kwa kumchagua ndugu Kassim Dewji kushika nafasi ile. Mnamjua wote, mtoa mpira huyu, na hakika tutampa ushirikiano unaostahili. Labda nitoe jingine la mwisho, mabadiliko. Miaka michache tulianza mchakato wa mabadiliko. Kwa sasa mabadiliko yamekamilika. Upande wa serikali tumekamilisha taratibu zote, mwekezaji ametimiza wajibu wake, 20 bilioni iko pale, ipo.
ya uhakika, na tunapata takriban milioni 200 kwa mwezi kutoka kwenye pesa ile kama interest ya kusaidia kuendesha klabu. Jukumu lilobaki ni upande wa wanachama. Kazi inayotakiwa kufanywa ni kuhakiki wanachama na kufanya transfer asset. Sasa hili ni jukumu la upande wa Simba. Mwekezaji ametimiza wajibu wake. Katika kuona hilo, kama bodi tukaamua kuiunda upya kamati ile ya mabadiliko ili kusukuma jambo hili lifikie mwisho. Chini ya mwenyekiti yule yule Bwana Azizi Kifire, tumemuongezea hapo mwenyekiti wetu Bwana Mangungu ili akasimamie maslahi yetu, mjumbe wa bodi Dr. Msomi huyu mwanasheria Kita, naye tumemuongeza kwenye kamati hiyo. Yuko ndugu Mlamu ambaye alikuwa katibu wa kamati hiyo, anaendelea na Madam CEO ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwisha kwa haraka ili tufunge mjadala wa mabadiliko. Hakuna longolongo, hakuna ubabaishaji. Tutaisimamia Simba ikiwa salama na tutahakikisha kwamba haki za Simba zinalindwa, na katika uongozi wangu mimi nitahakikisha kwamba Simba inabaki salama. Mwenyekiti, ulinipa dakika chache, na mimi nichukua fursa hii kumpa pole CEO wetu kwa msiba mkubwa aliopata na kuipa pole familia ya mzee Hans Poppe. Alikuwa ni mwanajeshi mwenzetu, mwanachama mwenzetu, tulipambana naye pamoja, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo nawapa pole familia za wafiwa wote na nyinyi wanachama. Kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba. Asanteni sana.